Dr. Shein akizungumza kwa niaba yake katika hotuba iliyosomwa na Waziri wa Kilimo na Maliasili Dr. Sira Ubwa Mamboya katika kongamano la ruhusu marejeo ya uchaguzi lililoandaliwa na maveterani iliyofanyika katika ukumbi wa Kariakoo. Amesema ni vyema wananchi hasa vijana watambue kuwa uchaguzi ni zoezi muhimu katika nchi yoyote ile na ni haki ya kila raia, hivyo serikali haina budi kuhakikisha amani na utulivu inasimamia ipasavyo ili kudumisha amani hiyo.
Na Serikali ya Zanzibar zimejiandaa kukabiliana na vitendo vyote vinavyoweza kuvuruga amani kabla ya uchaguzi, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Endeleeni kuwafahamisha wananchi wote wenye haki ya kupiga kura wajitokeze kwa wingi kuitumikia haki yao hiyo ya kikatiba siku ya tarehe 20 Machi bila ya kukosa. Tumwombe Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu umoja, amani, masikilizano na uchaguzi wa salama.
Akizungumzia suala la maadili, Dr. Sira amesema vijana wengi wamejiingiza katika madawa ya kulevya, hivyo amewataka wazee na walezi kuelimisha vijana wao katika kulinda milka, sirika na utamaduni wa Mzanzibari.
Na kuanzisha mafunzo ya ujasiriamali kuwasaidia vijana kwenye elimu, kuwashajiisha ili wajiunge kwenye kilimo cha kisasa kama walivyonieleza katika taarifa yao. Jambo hili ni la kuungwa mkono kwa kuzingatia hali halisi ya uhaba wa fursa za kazi zilizopo katika sekta ya umma. Serikali inatilia mkazo suala la ushirikiano na sekta binafsi PPP katika kuimarisha uchumi, ikiwa ni pamoja na kuongeza fursa za ajira hasa kwa vijana pamoja na kuwajengea uwezo ili waweze kujiajiri wenyewe.
Washiriki wa kongamano hilo wamewaomba viongozi wao kuendelea kutoa taaluma hiyo ili wananchi wapate kuelewa zaidi umuhimu wa uchaguzi sambamba na kutoa elimu ya historia ya nchi. Mada mbili zimewasilishwa: uchaguzi na umuhimu wa wananchi kupiga kura iliwasilishwa na Hamidi Bwelezeni, na mada ya athari ya kutopiga kura kwa nchi zenye misingi ya demokrasia na utawala bora iliwasilishwa na Jaji Mkuu mstaafu wa Zanzibar. Nikiripoti ni mimi Mtumwa Said wa ZBC.